Shabiki la CAF, mambo ni aje mzee?
Mambo fresh kabisa. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwa kuamka salama, kwa kuendelea kuwaona wajinga duniani wakiendelea kusalia.
Wajinga duniani akiendelea kusalia, una maana gani unaposema maneno
Yaani wajinga duniani wakiendelea kusalia, wewe mwenyewe unaona watu walikuwa wanaongoza ligi hapa ndani ya siku mbili, baada ya watu kuja kufanya mapinduzi ya kijeshi, watu wameshaanza kurusha ngumi, watu wameshaanza kukimbia boxing. Ndio maana mimi nasema kila siku kwenye ile nembo yao kuwepo kwa Mandonga kumekuwa matatizo kwenye nchi hii, watu wanashindwa kuelewa nini maana ya mpira. Tumemuona kocha wao akilalamika baada ya kupata sare kwenye mechi dhidi ya nini, analalamikia waamuzi, na wakati mimi nimeiteua kuwa mechi bora ya Lailagije kuwahi kuchezesha tangia azaliwe kwenye mechi ya JKT, kwa sababu maamuzi yake kila alichokuwa anakifanya kilikuwa sahihi, na alijaribu kwa balance mchezo kwa kuwabeba hao hao bwaga bwaga, lakini bado mazingira yakawa magumu. Kwa hiyo mwamuzi wao na kocha wao akaonekana kulalamika. Mimi ndo nataka nimwambie, kwa sababu kule aliko kuwepo Singida, huku aliko kuwepo ni Yanga, kwa ambako kwa mashabiki wake kidogo wenda wazimu ambao wanakaa wapi? Wanakaa Jangwani pale kwa wafuga vyura. Unanielewa? Kwa hiyo anatakiwa atambue nini ambacho amekifuata. Lakini pia anakuja mechi moja tu ameshaanza kulalamika. Ina maana wazi yeye sio kocha, yeye ni mlalamikaji. Kwa ameletwa Yanga kwa ajili ya kuja kulalamika na wala sio kuja kuchezesha fundisha mpira. Kwa sababu baada ya matokeo yeye kama kocha alitakiwa akubali, kwa sababu timu yake ilikuwa haieleweki inacheza mfumo gani dhidi ya JKT. Na ndio maana amepata matokeo ya sare. Lakini pia tumeona matokeo yale kuwa kwamba wale sio watu wa mpira. Tulikuwa tukikemea sana Benjamin Mkapa, kwa nini mashabiki wao wanapigwa na mashabiki wa Simba wanapigwa, na waandishi wa habari kwa nini wanafanyiwa fujo kwenye kutaka interview kwa ajili yao baada ya kupata matokeo mabovu. Unanielewa? Lakini pia tumeona pia rais akiwa anaskotiwa na steward anakwenda kuhojiwa na media moja, rais wao. Yule steward anamsukuma yule mwandishi wa habari tena kwa nguvu, na kipindi hiko rais wao akiwa anaona. Na ndio maana mimi huwa nasema engineer siku zote ni mtu wa majengo, sio mtu wa mpira. Na engineer asili yake tapeli. Unampa nyumba thamani ya milioni 200, unampa milioni 200 kujenga nyumba thamani milioni 200, anajenga nyumba thamani milioni 50. Unanielewa? Kwa hiyo ina maana anaonyesha namna gani kuwa tapeli. Kwa sababu gani? Angekuwa mtu wa mpira, mwandishi wa habari alipokuwa anakwenda kumuhoji asingesikubali steward amsukume mwandishi wa habari, kwa sababu yeye ndio watu ambao wanawatumia kufikisha habari kwa wanachama wao wanapokuwa na jambo. Leo wanataka kukata keki Jangwani, wanaowafikisha wanachama kwamba taarifa za keki zitakatwa Jangwani ni waandishi wa habari. Sasa kama wewe rais unakubali mwandishi wa habari anasukuma mbele yako, mbele ya steward, na sio tukio la mara moja wala mara mbili. Kwa hiyo tumejua wazi wale masteward kuwapiga mashabiki na kufanya vurugu kwa waandishi wa habari ni maagizo kutoka kwa rais wao wa klabu ambaye ni bwana engineer. Na kama yeye angekuwa hapendi angekemea, na sio yeye mpaka makamo wake. Hilo tukio limeonekana. Kwa hiyo matukio kama haya hayaleti tafrija mzuri kwenye mpira. Sare moja tu tayari imeshaanza kukutia wenda wazimu. Sasa kuna maana gani ya mpira? Na nataka niwaambie ile miaka mitatu ya nyuma ambao wao walikuwa wanamuimba engineer kama mtu wa mpira, na wakati sisi tunajua huyu mtu wa majengo, ilikuwa ni miaka ya kolea mwana. Msimu huu ni msimu wa ubaya ubwela. Kwa hiyo waandishi, mnapokwenda kuhoji hawa watu, jiandaeni kwa psychology, kaeni vizuri. Sio mtasukumwa, siku mtakula mpaka ngumi, mtajikuta mpaka mko vituo vya polisi, kwa sababu hawa watu sio watu wa mpira, na hata nembo yao inaonyesha kabisa hawa sio watu wa mpira, ni watu wa boxing, lakini kwenye mpira wamevamia, na ndio maana amekuwa na matukio ya ajabu ajabu. Kwa matukio kama haya sisi kama mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba hatupendi na wala hatuitarajii kuyasikia. Kwa mfano, unajua kuna mechi ya dabi Mangungu alitaka kuhojiwa, alimjibu mwandishi, bwana sitaki unioji, akusukuma bwana sitaki unioji, ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo kama yeye alichukia na matokeo, alitakiwa amwambie mwandishi usinioji. Unanielewa? Kwa hiyo kitendo cha kukubali steward wake kumsukuma, na maana inaonekana ni kama maagizo na sio tukio la mara moja, ni tukio mara nyingi sana limekuwa likitokea. Unanielewa? Kwa hiyo je, tuchukulie kama mashabiki walikuwa na hasira, yeye na yeye alikuwa na hasira. Rais gani ambao huwezi kuhimili mazingira ya mchezo? Sio rahisi. Ndio maana mimi nasema ni tapeli wa mjini, lazima watu waelewe. Nikisema neno tapeli wa mjini munielewe. Engineer ni mtu wa majengo, nampa milioni 200, milioni 100 na ngapi inakuja kujenga. Kwa hiyo ndio maana nimeambia haya matunda ambayo wanashangilia sasa ni matunda ambayo wao wameyahitaji. Na mimi binafsi naona kabisa msimu huu kama wale watakuja kukosa ubingwa na namna alivyojiaminisha, hapa kutakuwa na majambo makubwa sana muhimu yatakuja kutokea ya ajabu kuja kutokea kwenye mpira wetu. Na ninaamini mfano hai watataka kukimbia hata ligi.
yapi hayo?
Unanielewa? Kwa sababu mwanzo wa msimu alijiaminisha kusajili wazee na waganga wa kienyeji ni bora zaidi kwenye mchezo wa mpira. Sisi tuliwaambia kwenye mpira unahitaji vijana ambao wanahitaji mafanikio. Wamekwenda kumchukua mzee Chama. Mzee Chama kashamaliza Simba Sports Club, kashafika robo finali 5. Unakwenda kumchukua wa nini? Unaenda kusajili mzee Abuya wa nini? Unaenda kubaki na mzee, unaenda kubaki akina mzee Aziz Ki, akina mzee nani, akina mzee Aucho. Ndio matokeo yake kama haya, unapata sare, unataka kupiga watu. Kwa hiyo hili jambo sio zuri na sisi tunalikemea, na ninawaambia kabisa wazi, kama litajirudia tena jambo kama hili kwa mwandishi wa habari au mshabiki yoyote wa mpira wa miguu, awe wa Yanga au wa Simba, tutahakikisha tunaandika barua kwenye mahakama ya michezo kwa kuziwakiwa kwenye michezo. Ili jambo likijirudia, narudia tena, likijirudia aidha kwa shabiki wa Yanga au shabiki wa Simba, tutaandika barua ya moja kwa moja kuishtaki klabu ya Yanga kwa kufanya vurugu kwenye mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu mpira wa miguu ni sehemu ya amani na ndio maana haihusiani na jambo lolote. Unapotaja mpira wa miguu, hata kama mlikuwa na ugomvi wa miaka 800, lakini inapokuja swala la mchezo wa mpira wa miguu, watu mnakutana, mnakaa sehemu moja, mnashangilia, mnajadiliana namna gani mchezo unavyokwenda nje na hapo. Kwa hiyo mimi ninawaambia wazi kwamba tukio haya yatajirudia, tutakwenda kuishtaki klabu ya Yanga pamoja na rais wao kwa kufanya vurugu zisizo rasmi katika mchezo wa mpira na ukiwemo uwanjani, sehemu kama ni sehemu ya amani. Sehemu pekee duniani ya amani ni uwanjani na wala sio sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo maana ndo hivi vitu ambavyo vinatokea sio vitu ambavyo vinaweza kutufurahisha sisi kama mashabiki na wanachama wa mpira.
Unadhani nini kinaweza kufanyika sasa ili kuepushana na purukushani kama hizi ambazo si za lazima kwenye michezo?
Cha msingi kwanza waende wakarekebishe nembo yao, kwamba nembo yao haiendani na mpira wa miguu, kwa kuenda kumuondoa Mandonga na kumbakisha Mama J pamoja na Mzee Mpili. Lakini jambo la pili, wanatakiwa wakubali kwamba injinia sio rais wa mpira na wakati wake kukaa madarakani umekwisha, pamoja na msemaji wao Ally Kamwe aendani kuwa msemaji wa mpira, kwa sababu ni matukio muhimu mengi yamekuwa yakionekana na kashfa zisizokuwa na maana ambazo hazistahili kutolewa na viongozi wao. Tunatakiwa tolewe na najua kuna matukio mengine yanatakiwa yafanywe na mashabiki na wala sio viongozi. Kwa hiyo wao wamekuwa wakifanya viongozi wao, na maana wanajulisha wazi hawa sio watu wa mpira. Kwa hiyo cha msingi ikiwezekana waondolewe kwenye rada za mpira kama watashindwa kubadilisha nembo yao. Nembo yao ndio chanzo cha matukio, kwa sababu wamemweka mtu wa boxing kwenye nembo na wakati wao sio mtu wa box, wao sio watu wa kupigana box, wao ni watu wa mchezo wa mpira. Kwa hiyo namna gani ya kurekebisha ni kuondoa makando makando ambayo yapo kwenye jezi yao.
Shukrani sana Shabiki.
Asante sana.